Akiwa anamkaribisha Simba Sport Club viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Dakika chache kutoka sasa hivi tunaenda kushuhudia mtanange ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu. Viwanja vimejaa, ambapo basi wanaonekana mashabiki hawataki utani kabisa na wanahakikisha basi kila kitu kinaenda sawa. Simba ndiye kinara wa ligi kuu mpaka sasa hivi akiwa amekwisha kucheza michezo 26 na alama 68. Siku hiyo pa leo utakuwa ni mchezo wake wa 27 na akifanikiwa basi atakuwa na alama 71 kama ataondoka na pointi 3. Lakini Yanga wao wapo katika nafasi ya 4 ambapo basi Yanga wamekwisha kucheza michezo 24 wakiwa na alama 47. Wa leo utakuwa ni mchezo wa 25. Wakifanikiwa basi wataenda kukamilisha alama 50 kamili. Mimi niko hapa basi kuhakikisha na kuletea vikosi vya timu zote mbili ambapo dakika chache kutoka sasa hivi vitaenda kushuka dimbani kupiga mtanange huo wa dakika 90 na kuamua nani mbabe wa watani wa jadi siku hii hapa ya leo, ni Simba Sport Club ama ni Yanga. Nikianza na kikosi cha wenyeji wa mchezo huu Yanga Sport Club, basi golini yupo Metacha Mnata, lakini namba 2 ni Juma Abduli, namba 3 yupo Jafar Mohamedi akiwa anavalia jezi nambari 23 mgongoni, lakini namba 4 yupo Lamine Moro, namba 5 yupo Saidi Juma Makapu, namba 6 ni captain wa mchezo huo Papi Kabamba Shishimbi, namba 7 kama inavyosomeka jezi yake ni Balama Mapinduzi, namba 8 basi ni Faisal Salum Feitoto, namba 9 ni Ditram Nchimbi, namba 10 ni Haruna Niyonzima, 11 basi anayetukamilishia ni Bernard Morrison. Lakini kwa wachezaji wa akiba wa kikosi hicho cha Yanga basi yupo Shikalo, Calvin Ondani, Adeyum Salum, Mohamedi Isa, Patrick Sibomana, Tarik Sefu pamoja na Deus Kaseke. Hicho ndicho kikosi cha wenyeji wa mchezo huo kwa siku hii hapa ya leo. Nizungumzia Yanga Sport Club. Lakini nikisalia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na hakikisha kwamba pia nakuletea kikosi cha Simba Sport Club kama ambavyo kimeaminika na kocha mkuu Sven amekiamini kikosi hicho na kinakujia live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Golini ameendelea kuaminika Aishi Salum Manula, lakini namba 2 yupo Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Erasto Edward Nyoni, namba 5 ni Pascal Sijiwawa, namba 6 kiungo mkabaji basi ni Jonas Gerard Mkude, lakini anayefuatia ni Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, huku namba 10 akisimamia John Raphael Bocco ambaye ndo captain wa mchezo huo, na anayetukamilishia namba 11 ni Francis Kahata Nyambura. Hicho ndicho kikosi cha wanaume 11 wa Msimbazi wanaokaribishwa na Yanga, huku substitution ama wachezaji wa akiba basi golini yupo Beno Kakolanya, Gadal Michael, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Sharafu Alden Shibobo, Deogratias Kanda pamoja na Hassan Dilunga. Hivyo ndivyo vikosi ambavyo nimekusogezea hapo. Una maoni gani kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga lakini kikosi hicho cha Simba? Je, ni vikosi vya ushindani, ni vikosi vya watani wa jadi ama imekaa vipi? Kikosi cha Simba basi kimebadilika kidogo. Tuliona mchezo uliopita Kagere aliweza kuanzia benchi, lakini siku hii hapa leo ameweza kuanzia first 11. Wacha tuone ni nini hasa kitatokea kunako dakika 90 za Simba pamoja na Yanga ama za Yanga pamoja na Simba. Dakika chache kutoka sasa hivi mtanange huu utakuwa live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Na chokusii tu basi hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kujua basi nani ni nani, nani atafanya nini kunako viwanja hivi vya Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na utashuhudia mtanange huo live kabisa kupitia hapa hapa. Niliyekusogezea vikosi kamili vya Yanga pamoja na Simba sio mwingine ni mwanamichezo wako Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Tukutane mara baada ya dakika 90 kukuletea tathmini za mchezo, uchambuzi wa mwalimu Kashasha pia utausikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru, nikuambie tu kwa heri kwa sasa.